Tunaendelea kusonga mbele na sasa ni sehemu ya 16. Twende sawa katika sehemu ya 16 tupo Kariakoo pale mitaa Likoma na Agri. Ni Universal Studio, jumba la burudani kupitia 0654860881. Hayo ndiyo mawasiliano kama kawaida, tunasonga mbele. Usisahau kama unahitaji kuwa ni mdau wa group WhatsApp ya timu Walete, basi wewe unachotakiwa kufanya ni kutuma neno niunge kwenda namba 0712526872, kisha unatuma kule ndani ya WhatsApp ukijitambulisha unaitwa nani, uko wapi. Nina imani utakuwa ni mdau kule, utafahamu vitu vingi ikiwemo stori za mastaa, bila kusahau kupata picha mpya kule, season zote kali za kijanja zaidi unapata kule, story mbalimbali unapiga kule, biashara mbalimbali zinafanyika kule na mambo mengine kibao. Lakini tu huruhusiwi kuposti mambo yasiyokuwa na msingi wala maadili, kwani vigezo na masharti pia huzingatiwa. Hii hapa ni sehemu ya 16. Tunasonga mbele pale ambapo tulipoishia. Baada ya binti kuona huruma, milioni 500 si kitu katika uhai wa mtu, aliamua kumfata mtoto. Na sasa je, wanafanikiwa kutoka na mtoto ama inakuwaje? Maana mvua za risasi zilikuwa zinarindima upande wao. Twende sawa kujua kinachoendelea. Fuatana nami kama kawaida kupitia 0654860881 ni pale Universal Studio, lakini utanipata mimi kupitia 0712526872 ni mawasiliano ya kwangu. Karibu sana. Wanaita Wolf Disaster. Okay, tunasonga mbele pale ambapo tulipokuwa tumeishia, kupata kile kinachoendelea. Nadhani majibu tutakuja kuyapata hapa. Okay, tunasonga mbele pale ambapo tulipoishia. Wakati huo walipokuwa wakiendelea kuwatoa baruti pale ni balaa. Twende sawa. Hii ndio sehemu ya 16. Ndio hii hapa. Msako unaendelea. Kokote aliko binti anatafutwa. Pesa amechukua alafu bado anataka kuja kuleta tamaa. La. Hey. Hai. Hebu tuangalie. Hala mzee alikuja alimwambia tulia. Mjinga mkubwa. Yaani hela umechukua alafu unakuja kuleta tamaa tena. Hem, njoo huku nikusaidie huku. Njoo huku. Mzee ikabidi amtoe chemba amsogeze sogeze binti. Huku. Katara amesoneka. Wakapewa vyuma. Eh bwana. Ni balaa. Zikawashwa kweli kweli. Wanafanikiwa kutoka, binti anashangilia anasema babu nakubali. Mzee anaanza kujisikia maumivu.
Nilihisi maumivu, kumbe hamna bwana, niko poa.
师傅内急，
Anasema hakika ni mchezo mmoja wa hatari sana uliweza kuufanya.
人老了嘛。
行了，老头。
Lakini babu nashukuru. Anamwita babu, kuna muda na muda mwingine anamwita Shifu Master.
老头，慢点。
Nashukuru sana. Wanateremka kutoka ndani ya gari. Babu akiwa ameteremka kutoka ndani ya gari, binti ametulia mle kwanza. Anaona damu katika siti ya babu. Ala? Kwenye siti ya babu kuna damu. Ina maana babu alikuwa tayari ameshapigwa risasi. Anaona babu anachechemea. Babu tayari alikuwa amepigwa risasi. Dah. Ikabidi binti ateremke kutoka ndani ya gari kutaka kujua kinachoendelea ni nini. Babu amepigwa risasi. Ina maana babu mwenyewe alikuwa juu ama inakuwaje? Dah. Binti ikabidi ateremke kutoka ndani ya gari haraka sana iwezekanavyo. Hakuamini kilichomkuta mzee.
你别闹。
Hakuamini hiki ambacho kimemkuta mzee. Mzee anakwenda chini namna hiyo. Mzee anakwenda chini namna hiyo. Mwalimu, Master, babu, babu tafadhali amka.
没事吧？师傅，你别不动了，你怎么？
Mwalimu, amka tafadhali, mwalimu amka tafadhali.
师傅，师傅，
Amesababisha tatizo binti kwa kiburi.
师傅，
Mzee tayari amekata moto.
师傅，师傅，师傅，你醒醒！
Anasema fahamu bado nakuhitaji mzee.
师傅，
Lazima ufahamu nakuhitaji.
丫头，
Binti yangu, kipenzi changu, mjukuu wangu.
不哭。
Anasema nimefanya kwa ajili yako, na hata zile pesa nilikuwa natafuta kwa ajili yako pia. Mwisho wa mzee. Alikuwa akifanya kwa ajili ya mjukue, na hata pesa alikuwa anataka itafute kwa ajili ya mjukue. Haya sasa, mshika mawili moja umponyoka, hatimaye mzee anakata moto.
李志，
Alimkumbuka kwa utani wa yule babu, utani wa kufa mtu. Babu alikuwa anapenda kupigilizia suti, alikuwa anapenda kutoka kipapaa. Anamkumbuka utani wake kipindi kile ajifanya kwamba hali yake mbaya. Yote anayekumbuka. Binti alijisikia vibaya sana. Lia sana bibie. Lia sana. Anakumbuka mara mwisho alipokuwa ameweza kupiga picha pamoja. Kuna gari wakati huo ilikuwa ikiingia. Nadhani ni yule bwana mdogo ambaye ilikuwa ndugu yake na Lee Tiger. Mdogo naye alikuwa amemsnitch brother yake. Huyu hapa, Lee Tiger mdogo wake. Ni huyu hapa. Kafika hapa tayari amekuta mzee amekata moto. Tayari mzee naye alikuwa ameshakata moto. Akajaribu kugusa, labda mapigo ya moyo yanaweza akaendelea kufunction, fanya kazi, lakini ona kama hakuna jipya. Alimthibitishia binti kwamba tayari mtu huyu alikuwa ameshapoteza maisha.
你别闹了，
Anasema ina maana amekufa kwa uzembe wangu mie. Mwalimu amekufa. Haiwezekani.
师傅怎么可能会？
Mwalimu wangu hajakufa bado.
师傅，
Binti,
师傅，师傅，你别闹了。
Binti anajaribu kumwamsha mzee aamke.
师傅，师傅，师傅，你醒醒！
Da. Lakini tayari mzee alikuwa ameshapoteza maisha.
我们回家，回家睡啊！
Umesikia? Amenita.
他对他打针了，打针，打针，针他就会醒了。
Hujasikia mwalimu amenita? Amenita. Amenita. Amenita, hataki kurudia tena kunita.
你冷静一点。
Anasema hapana, tayari amekufa. Aliinuka binti, haamini kilichomkuta. Mzee amekufa. Lakini yote kasababisha bibie. Matokeo yake binti naye chali kwenda chini pale pale.
立志，立志，
Alimfuata bibie.
立志，你醒醒！
Tamaa imepelekea binti leo naye anaanguka. Lakini naweza nikasema huruma, kwa sababu walikuwa tayari wameshamuuza mtoto, walishapewa milioni 500. Sasa hatima yake kaamua kumrudia yule mtoto kwa huruma yake. Hatimaye linatokea la kutokea. Tuje kule ndani kwa mtaalamu Yimao, anapata fahamu rasmi sasa. Ina maana pale mwanzo Yimao alikuwa bado hakupata fahamu, kumbe Yimao alikuwa anakumbuka tu matukio ambayo alikuwa ameweza kutokea nyuma. Sasa anakuja kupata fahamu rasmi. Yimao yuko hospitali, anatoa kila kitu. Kila kitu anakitoa bwana mdogo Yimao. Anataka kuhakikisha ya kwamba anamfuatilia mtoto kufahamu wapi alipo mtoto. Mambo ni mazito.
兄弟，
Yimao,
你可算是醒了。
vipi hali yako kwa sasa?
17呢？小17。
Anasema mtoto yuko wapi? Mtoto?
你是怎么受伤的吗？
Nataka kwanza kujua hali yako.
完了完了，你什么都不记得。
Anasema baada ya kuwa na afya nzuri tutalazimika kupambana kumtafuta mtoto. Dokta,
医生，
你小点声，我头痛。
hakuna haja. Nataka kuondoka.
小17在哪儿？
Nahitaji nikamtafute mtoto alipo.
被荔枝他们拐到锦江去，
Mimi bado nimesema niko pamoja nawe.
陈文还在那里。
Juu ya kuhakikisha kwamba namtafuta mtoto, nitakuwa niko bega kwa bega pamoja na wewe.
不过你放心，
Siwezi nikakuacha.
我昏迷多久了？
Unajua alipo?
3天
Anasema haijulikani.
我就得尝试特殊手。
Lakini tunakumbuka awamu ya mwisho walichukuliwa na wale watu wawili, yule babu pamoja na mjukuu wake. Simu inaita.
少主，出事了！
Mheshimiwa, tumepata taarifa ya kifo cha yule mzee Lichin. Wamepata taarifa ya kifo cha mzee Lichin, babu yake na binti Manli. Sasa mtoto huku anamhudumia Manli, yule yule mtoto ambaye alikwenda kumuuza, anamhudumia Manli baada ya binti Manli kupoteza fahamu. Ni kiasi gani mtoto anajali utu kuliko kitu. Wakati anamhudumia anamwita babu, babu, babu. Mtoto anatengeneza utaratibu wa kumhudumia binti, akamwekea maji ya moto ili mradi tu binti akae sawa. Anamletea maji ili mradi tu ajisikie nafuu nafuu kidogo. Binti akahisi ya kwamba kama vile babu ndo alikuwa ameweza mletea maji haya. Kuweka sawa koromero. Kamaliza kunywa sasa, anaangalia aliyempa ni kale katoto kalichosababisha mauaji ya babu yake. Vunja kikombe. Anasema kwa nini umevunja? Kuja hapa unataka kunikimbia? Msababisha babu yangu adedi kwa ujinga wako wewe. Wewe mtoto aina gani? Una thamani gani wewe kusababisha kifo cha babu yangu? Nakuuliza. Mama anataka kummaliza naye. Dogo anaingia ndani. Hey! Anaitwa Edo. Kamzuie binti.
你疯了不成？
We mjinga nini?
清楚你在做什么吗？
Kosa gani mtoto kakukosea?
他不该死吗？
Hujui kasababisha kifo cha babu? Muuaji tu huyo.
都应该去
Katoto kana thamani gani kaje kuua babu yangu mimi?
死！
Kalete hapa. Kalete nikanyonge ile mbali.
你，让我杀了他！
Na nita kauli ya mbali sitokaacha hako.
Binti anang'ang'ania kwamba atakauli mbali ya kakatoto, hataweza kukaacha. Anajisikia vibaya sana kwa kile ambacho kilichotokea. Roho inamuuma mno. Sasa usiku mtoto akiwa amelala na Edo ndani, binti anakuja ndani katika kile chumba ambacho alikuwa amelala yule mtoto aitwaye Chomoi pamoja na Edo. Yuko na bunduki usiku. Anakuja ndani ya mjengo. Anakuja katika mjengo majira ya usiku. Yuko na bunduki katika kile chumba. Akatoa bunduki anamuonyesha Chomoi. Ni bora amalize Chomoi, hakuna faida ya kuweza kumwacha mzima mtoto huyu, kwa sababu ndiye aliyesababisha mauti ya babu yake mzee mzima anamuita Lichin. Lakini akafikiria akaona huyu mtoto hastahili kuweza kuuawa, hakuna haja ya kuweza kumuua huyu mtoto, hana makosa. Udadeki wacha mtongele sasa. Katoto kanajifededa usingizi kwenye godoro la Tanfom. Akatafakari binti afanyaje, akuona haja ya kumuua yule mtoto, akaamua kumpotezea. Labda unyama utakuwa umeweza kumwingia, ukatili utakuwa umeweza kumwingia katika nafsi binti. Anafikiria sana, akajiwasha vibao. Anajilaumu kwamba ndiye mjinga aliyesababisha kifo cha mwalimu, kifo cha babu yake. Alafu anataka kumuua mtoto wa watu bure. Wakati walikuwa wameshamuuza mtoto, walishaondoka na hela zao wamelipwa. Shobo tu za huyu binti mwenyewe na kale kahuruma kake kakaamua kurudi, kamepelekea umauti wa mtoto, umauti wa babu. Kawashwa risasi, risasi walikuwa mwe ya kiuno. Anajutia. Anajutia yale ambayo yametokea. Akaamua kumchukua yule mtoto, akamuuliza unanipeleka wapi? Binti hakumjibu. Akakaangalia sio nikatie kwenye ajali, akaambia nakarudisha kwenu. Wapi?
等，骗你。
Akaambia mimi sina kwetu. Nilikwambia siku nyingi nipeleke kwa anko.
要吃糖吗？
Unataka kwenda kwa mjombako? Ndio. Haya. Akampa pipi peremende.
谢谢姐姐。
Asante shangazi. Anamwambia anamrudisha kwa mjomba wake kwa sababu usemesema anataka kwenda kwa mjomba wake Imao. Anamrudisha. Emtuje ufukweni, Imao yuko na mtaalamu wanamuita Changwin.
回去吧。
Ambia ndugu yangu, nadhani leo ni siku muhimu sana.
探测
Baada ya afya yako kutengemaa, leo itakuwa ni siku muhimu kuweza kumtafuta huyu mtoto.
不过，
Sikiliza.
既然律师敢在这个，
Niliahidi ya kwamba lazima nitakusaidia katika hili mpaka unampata mtoto.
放心，
Na nitakusaidia. Ambia usihangaike ndugu yangu, hakuna haja ya kuweza kunipa msaada wote.
这个处境很不妙，
Jukumu la kumtafuta mtoto hili ni la kwangu, lazima nitamtafuta mimi mtoto.
一切事情等找。
Na nina imani ya kwamba naweza nikampata. Imao anasema hakuna haja ya kumtafuta mtoto pamoja na Edo na Changwin. Lakini mchizi hakuona umuhimu wa kumwacha jamaa. Ni bora amsaidie kwa hali na mali. Kokote vyovyote itakavyokuwa pia lazima amsaidie. Binti alikuja na gari mpaka pembezoni kabisa mwa mji. Haya, binti Amekuja pembezoni mwa kando kidogo, akamwambia mtoto shuka. Aliteremka kutoka ndani ya gari na binti naye aliteremka kutoka ndani ya gari. Alitoa na mfuko wa mtoto.
我们来这里。
Ambia mbona tumeshukia hapa? Anko iko wapi sasa? Akamvesha begi yake.
书包里面有吃的，
Anakuja hapa amesema. Ameniambia tumsubiri hapa.
这个小熊会
Na huu mdoli ni zawadi yako, sawa?
下他肚子。
Umtunze mpaka mjomba akija. Sawa. Na akampa scarf ili kujikinga na baridi. Maana ikifika jioni sehemu kama hii pia kuna kuwa na baridi. Akampa na skafu ili ajikinge na baridi.
那去那站着，
Utulie hapo hapo. Usitoke hapo.
再往后一点。
Utulie mpaka mjomba akija. Haya. Hey. Dogo ajui. Binti akarudi katika gari, aliingia na gari, aliwasha gari na hatimaye aliamua kuondoka. Sasa mtoto akili ndio inakuja sasa. Ala. Natelekeza hivi. Alimuita sana binti. Lakini binti aliamua kuondoka, hakuona tena umuhimu wa kumfuata ama kuongozana na huyu mtoto. Maana alishagundua huyu mtoto huyu anaweza akapelekea watu wote kufa kwa tamaa. Sasa bora tukaachilie mbali, nikaachilie mbali. Akaamua kukaacha. Mtoto aliita mpaka bahati mbaya alijikwaa, alijitahidi kuinuka, lakini binti Manli aliamua kuondoka. Alimwacha mtoto. Leo ameamua bora tu amtelekeze. Atakayempata, atakayemchukua alichukua yeye ili janga hili, tajijua mwenyewe na huo mjanga. Unafikiri inakuwaje? Nini ambacho kinapata kuendelea? Sehemu itakayofuata itakuwa ni sehemu ya 17. Mengi tutakuja kujua. Ni sehemu ya 16 inaishia hapa. Ni pale Universal Studio, ni mitaa ya Likoma na Agri ndani ya Kariakoo. Ni kupitia 0654860881. Tukutane katika sehemu inayofuata. Natumaini itakuwa ni sehemu ya 17. Kwa sasa tu alamsi.
把古道西去，刀锋剑雨，斩不断宿命的理。苍茫天际，何处是我的归期？天地浩劫，我依然伫